Lala vizuri mume wangu jamani. Mungu hiyo sijui homa gani hii yani.
Mama nakufa.
Pole basi, tulia mume wangu jamani. Tulia, tulia. Tulia utapona, umesikia? Mume wangu jamani, mume wangu. Nimekuua jamani. Sasa nafanyaje? Hebu basi tulia kidogo, tulia. Umesikia? Mungu wangu, Mungu wangu, hii hali gani mimi jamani, jamani. Amina! Amina jirani yangu, Mungu wangu. Njoo.
Nakufa mimi jamani.
Njoo muone mume wangu. Angalia mume wangu Amina, mimi mume wangu anaaga dunia mimi.
Shemeji.
Mungu wangu, mume wangu.
Wewe.
Mahali ya mume wangu.
Hapana shemeji.
Nampata mamangu alipo.
Usiseme hivyo shemeji, hapana.
Hali yangu sio nzuri.
Tabia. Huyu mtu sio kukaa naye hapa ujue.
Tunafanyaje Amina? Mimi nimechanganyikiwa Mungu.
Wewe Tabia. Hii hali sio ya kawaida. Sio ya kawaida kabisa, hata mtoto mdogo anajua.
Tunafanyaje sasa Amina?
Twende kwa mtaalamu.
Tunafanyaje? Mtaalamu.
Ndio.
Jamani vipi?
Twende basi.
Jamani. Jamani nakufa.
Nyie, twendeni jamani, mtu atatukatia kamba hapa hapa.
Jamani nakufa.
Ngoja kwanza. Huyu mgonjwa mpelekeni hospitali. Kwa sababu dalili ninazoziona hapa ni dalili za malaria. Sijui mnielewa.
Hivyo uko sawa kweli wewe? Wewe uko sawa wewe? Hiyo hospitali? Mtoto mdogo anajua kabisa akiona mambo kama haya. Wewe twende kwa mtaalamu wangu.
Amina, twende.
Huyu tutamkosa.
Mtampoteza huyu, mtakuja kumuua huyu.
Kwanza wewe nisikilize.
Atavuta kamba huyu.
Wewe umehamia hapa juzi.
Hey.
Huu mtaa wetu tunaujua ni mgumu na vimbwanga huu, tena utuache. Twende Amina.
Jamani huyu hajalogwa.
Wewe.
Dalili za malaria. Mpelekeni hospitali bwana.
Twende.
Amina mwenyewe.
Twende. Wacha wenyewe hao.
Mweka begani. Amina mimi utaniua jamani.
Jamani, jamani.
Haya mambo yapo.